Wapi?
Na wife amesafiri, yuko kwao kidogo kwa mapumziko kwa mama yake, ndio maana nimekuja mwenyewe.
Kwa mamake nani liu? Bado hamna.
Huwezi kujua, achana na hiyo habari.
Karibu Casto.
Asante sana.
Naamini hii ni kwa mara ya kwanza unaonekana kwenye red carpet baada ya mambo mengi tu kupita, na naamini pia hakuna ambaye amewahi kukuuliza chochote kuhusiana na hiki ambacho, kwanza karibu Miss Tanzania, lakini naamini hakuna ambaye amewahi kukuuliza kuhusu Patrick man. Ume hold on, umenyamaza kimya muda mrefu, watu wengi wamekupa heshima, imebadilisha sana mtazamo wa watu juu yako. Chochote unataka kuambia Watanzania kuhusiana na Patrick, kwa sababu hawajasikia ukisema chochote kile?
The good thing ni kwamba nimejaribu kuwa mwanaume na nimeweza kuwa mwanaume sahihi kabisa kutokana na situation ambayo nimepitia ya Patrick, na nimejaribu kuonyesha kwamba umri sio busara. Yaani unaweza kuwa una umri mkubwa lakini ukawa huna busara, na unaweza kuwa una umri mdogo lakini ukawa una busara na ukaweza kuhandle kile kitu ambacho unaweza kuhandle. So ndo maana niliamua kukaa kimya na nikanyamaza kimya, and for the first time naongea kupitia Clouds TV hivi kwamba naliacha liendelee kubaki kuwa kimya kama lilivyo.
Lakini umefanikiwa hata kwenda labda kwenye kaburi, chochote, dua nini?
Mimi nimefanya kila ambacho natakiwa kufanya mwanaume kwa mwanae. That's what I did.
Are you hurt?
Sana. Sidhani kama zaidi ya mama yake kuna mtu kaumia kama mimi. Yeah, that's it.
Na kikawaida najua hata kwenye vita au hata mapolisi wanajeshi wakienda nje wakipigana, wakirudi nyumbani au wasiporudi nyumbani, familia huwa inaletewa mwili na nini, you never got that chance. Haukupata hiyo nafasi. Na najua ina feel vibaya sana kwa mzazi. Kwako iko vipi?
Hii situation watu wengi sana hawakuwa wameelewa. Lakini moja kati ya mtu ambaye ameplay part kubwa sana kwenye mimi kufikia ambapo nimefikia kwenye huo ukimya ni Tunda. Nobody knows about that. Kwa sababu yeye ndo aloweza kunikalisha chini kwamba tulia hapo. Hiki kishatokea, kiache kipite, wewe tulia hapa ndani. Kwa mimi nilichofanya ni kupitia zile situations zote, yani I mean zile process zote za kuiambia ofisi kwamba naombeni nipumzike kidogo. Then kwanza Tunda alininyang'anya simu. Ndio kitu ambacho watu hawajui. Kwa sababu akili yangu inajulikanaga kabisa nje ya kamera nikoje. Umenielewa? Kwa hiyo namshukuru sana yeye. Kama nisingelikuwa kwenye mahusiano naye akiwa kama mwanamke sahihi ambaye nina dream naye, sidhani kama ningeweza kupass by kwenye hii situation, ukijumlisha na maamuzi yangu pia ya kusema kwamba kwa nini huyu ambaye niko kwenye mahusiano naye na ndoto naye kubwa ameamua kunituliza kwenye situation kama hii. Kwa sababu mwisho wa siku ningekuwa niko single, maybe ningekaa na washikaji baa tu tukapiga vitu vyetu, alafu nikaona unanivuruga eh? Subirini sasa, nikavifumua tu. Lakini siku zote mimi nimekuwa mtu wa kuappreciate sana unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye unaona kabisa anakuhandle kiasi gani. Kwa hiyo shukrani nyingi zinaenda kwake yeye akiwa kama mtu ambaye niko kwenye mahusiano naye na nina dream naye, ya dream kubwa ambayo Watanzania wengi sana hawawezi kufahamu kwa kiasi hicho, ambacho wanaweza wakawa wamefahamu theluthi tu ya dream ambayo niko na huyo ambaye niko kwenye mahusiano naye. Angekuwepo hapa angesema yeye mwenyewe pia.
Asante, asante. Pole sana, tuko pamoja. Ndoa lini sasa?
TV si yetu hii. Si the People Station. Tutaambiana vizuri kabisa, na ni wa promise ipo.
Tuambia habari ya ndoa.